Mungu akupe pesa za kumaliza hiyo loan, hautadaiwa tena injili. Pastor, nilikuwa nataka kuongea na wewe, nilikuwa naomba unitumie ile pesa yangu kwa hii namba, maana ile ingine iko nafuliza. Ukimtumia bila kumuuliza na kuuliza, sasa mbona umetuma sasa? Na tena nakuja na nahubiri, naambia watu Mungu atawabariki, kumbe niko nafuliza. Nakataa roho ya kufuliza kwa jina la Yesu. Kabisa, sema iondoke. Sema tena iondoke. Mara tatu sema iondoke katika. Yaani mtu anafuliza kabisa, anafuliza. Na lakini kwa sababu una nini, ni M-Kopa 40K, pesa ngapi hiyo imeenda? 20, na kila siku nalipa. Lakini ukiambia mtu toa sadaka anatoa, lakini kila siku analipa 120. Asipolipa amefungiwa 100 80 bob kila siku, kila siku. Hivi hapa hata mwingine amekwambia kwamba mimi sina hata pesa ya kulipa rent. Yaani kulipa rent hawezi lipa rent, lakini M-Kopa analipa. Mungu naye ni mzuri, anajuaga mali atakushikia tu. Leo tunakataa roho ya madeni katika jina la Yesu. Wale wa M-Kopa watamalizana na M-Kopa haraka haraka. Na hizi simu za M-Kopa ziko na visirani. Mimi nilikuwa na mbili za M-Kopa mara ya kwanza. Tena nimelazimishwa na poso niambie simu nzuri nikichapo hii. Hii inapiga picha vizuri, lakini zote ziliibiwa siku moja. Hizo ndio simu niliibiwaga peke yake, sijaibiwa simu nyingine. Simu zangu zilienda zote na siku moja. Nimemaliza tu kulipa. Zenyewe zinakuwa na kakisirani fulani. Kwa hivyo.